Vipi kaka, una shida gani? Mbona pitapita dirishani kule unazunguka zunguka tu, kuna tatizo gani?
Nimelala ndani nikaona kama picha ya mama imekuja. Sasa nikawa natoka. Natoka hapa namuona mama kama anaishia kule kabeba mkoba. Nafika kule namchungulia, sioni mtu. Nageuka naona tena kama mama anatoka hivi. Yaani sielewi kabisa kinachoendelea kwenye nyumba mpaka naogopa.
Kaka, matatizo yameshaanza. Hili ni balaa, inakupasa ukubali kurithi mkoba. Kama mama ameamua kuja kama mzimu, ni kwa sababu amechukizwa na tabia zako za kukataa kurithi mkoba. Hivyo basi, ili uondokane na hizi adha, rithi mkoba. La sivyo, mama atakuandama mpaka pale utakapokubali kurithi mkoba. Shauri yako. Kama hutonisikiliza mimi mdogo wako, balaa lako usinishirikishe. Twende tukalale.
Tano.
Vipi, mbona usiku?
Nimekuja kushukuru. Leo nimepewa taarifa mwanangu hajaanguka shuleni. Nimeshindwa hata kulala. Nikaona hata bora nze kukubwirura koze.
Sibomana. Yaani umekuja kunishukuru usiku huu? Ah, dada uko sawa wewe? Yaani sasa hivi watu wamelala, wewe unakuja kunishukuru. Wewe umeshindwa kuvumilia tu mpaka kesho asubuhi uje unishukuru? Haya, sawa, nenda.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo.
Hajimina. Hayo mambo niliyokutana nayo huko leo. Kulivumilia nimeshindwa. Eh? Hivi unajua kilichotokea?
Sasa mimi najuaje?
Nimekutana na Wanda. Anatoka sijui wapi. Amebeba mtoto. Unajua hoi, yule mtoto hata kufumbua macho hawezi.
Sasa nikwambie ndugu yangu. Yaani kama ni movie ndo kwanza anaanza kuishuti. Yaani movie ndo kwanza inaanza. Nitakuja kuwafanyia kitu ambacho watajuta kuzaliwa, watajuta kwa nini wamekuja katika hii dunia. Kama walivyomuua baba yangu na pressure, nataka na mimi pressure iwaue.
Hivi unajua, yani nilivyoliona tu lile swala, nikasema ili moja kwa moja nifike nalo kwanza nikamwambie. Maana limenifurahisha, unajua kunifurahisha. Jamani, hatari. Dada unayaweza?
Umeniamini?
Sana.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi.
Shem, kiukweli hali ya mtoto ni mbaya kama unavyoiona, na kama hospitali ameambiwa hana tatizo la aina yoyote, mi nafikiri tufanye namna, la sivyo kuna hatari kubwa sana ya kuweza kumpoteza huyo mtoto.
Mume wangu, sijui tunafanya nini. Mimi nashindwa kula, nashindwa kunywa maji kwa ajili ya mwanangu.
Hili jambo naombeni niacheni mimi. Mimi nitalisimamia. Nitajua nini cha kufanya. Sawa?
Sawa, haina shida Shem.
Jamani, tumefikia wapi kuhusu swala la kumkabidhi Tano mikoba? Maana naona siku zinazidi kwenda na mnafahamu fika taratibu zetu jinsi zilivyo. Haturuhusiwi kabisa kuchelewesha kumkabidhi urithi wa mikoba.
Hivi kama mtu hataki, kwa nini tunaendelea kumlazimisha? Katika jambo la kijinga tumewahi kufanya, hili ni namba moja. Mimi binafsi nimechoka kuimba huu wimbo tano mikoba, tano mikoba.
Hapana, sio vizuri. Tano ni lazima alisi mikoba, kwa sababu hata sisi tulirithishwa mikoba tukiwa bado wadogo,
Mnajua msichokijua, sisi ni wasomi, tuna taaluma zetu, lakini tukaacha hayo yote pamoja na kazi zetu, tukaamua kurisi hii mikoba. Sasa yeye kinachomshinda ni kipi haswa? Unajua kuna familia zimebarikiwa, na mojawapo ni familia yake. Baba yake alikuwa ni mtu mkubwa sana hapa kijijini. Sasa mimi sijui kwa nini tunamlazimisha. Sioni umuhimu huo.
Jamani, sisi sote ni ndugu. Tanu pia ni ndugu yetu. Mnafahamu fika kwamba katika familia yao wao ndio walikuwa tegemezi katika kijiji chao. Sidhani kama litakuwa swala zuri kama tutaendelea kuwaacha bila kuwasaidia, na Halima peke yake hawezi akamudu kulitimiza hilo. Kwa hiyo ni vyema tukaendelea kumshawishi Tanu aweze kulisi mikoba.
na ndio maana hata Kavumba alipojaribu kwenda kumtibu mke wa Mwanji alipigwa kitu ambacho alipigwa Bi Migomba, kwa sababu hajabobea kwenye uganga. Hivyo ni lazima Tano alisi mikoba ili aweze kusaidia kijiji chake.
Babake Tanu yeye ndio alikuwa mwalimu wa waganga wote katika vijiji vyote vinavyotuzunguka. Na Tanu ni mtoto ambaye alibarikiwa na kuteuliwa tangu hajazaliwa, na ilitabiriwa yeye ndio atakayekuja kuwa mlisi wa huu mkoba. Kwa hiyo kivyovyote, juu chini, ni lazima Tanu alisi mkoba huu, la sivyo vijiji vyetu vinaweza vikateketea, kwa sababu yeye ndiyo tegemezi letu wote kwa sasa.
Sawa. Nyinyi kama mtaendelea basi endeleeni. Na kama siku nyingine kunakuwa kuna vikao vya namna hii, ni bora msiniite.
Kwa hiyo kwa jinsi ulivyoona, na ndio maana nauza bei rahisi, 1,300,000 tu.
Sawa kaka, shamba nimelipenda, ni kubwa, naona mazao yako mazuri, lakini kwa hiyo bei kaka, tupunguziane.
Nilijua tu, nilijua. Basi sawa, nitaitoa ile 300,000 tufanye milioni. Tufanye milioni, tufunge hapo. Milioni basi, milioni.
Kaka, bila kuchelewesha, chukua 900,000 ili tumalize biashara kakangu.
Ongeza hela tufanye biashara tumalize. Nini sasa tunaongea ongea sana kati natakuwa ziongee hela.
Sawa, lakini mi pesa hiyo sina. Nina uwezo nikakuongezea pesa, lakini labda nitoe 980,000 tu. Kama utaafiki basi tufanye biashara.
980,000.
Yeah.
Nayo hela 20,000 nitaongeza mimi. Twende kwa mwenyekiti. Twende twende.
Hivi bado una kisasi na familia ya Tanu?
Kwa nini umeniuliza hivi?
Amna, ila nimeona tu nikuulize.
Ni zaidi ya neno kisasi kinavyomaanisha. Nina hasira sana na familia ya kina Tanu.
Unajua, mara nyingi namkumbuka sana marehemu babangu, kwa sababu baba yao alileta matatizo makubwa sana kwenye familia yetu. Hivyo hii haitoisha mpaka ishe.
Sidhani kama ni vizuri kuendelea kuvishikilia vitu ambavyo vilitokea hapo kabla, tena vilifanyika na wazazi wetu. Naona ni bora tungekabiliana na hili ambalo liko mbele yetu na tukaachana na yale yaliyopita.
Acha tuone.
Umeiona hali ile ndugu yangu eh? Yaani mwanangu anasumbuka sana, anateseka. Yaani mi roho inaniuma sana kuona hali ya mwanangu ikiwa iko vile. Pale mwanangu sio wa kuona, sio wa kusikia, sio wa kula, wala sio wa kitu chochote kile. Na zaidi kinachonichanganya majibu ya dokta kwamba hakuona tatizo lolote. Hicho ndo kitu ambacho mimi kinanichanganya sana. Imesababisha mpaka imefunga upeo wa akili yangu. Hata sijui nifanye nini mpaka sasa.
Mimi cha kukushauri ndugu yangu, tujaribu kuangalia upande wa pili. Kama daktari amesema hajaona chochote.
Hicho ninachokizungumza kinaingia akilini kabisa. Lakini sasa kila nikiangalia yule mtu ambaye alikuwa anatusaidia, yule mama tayari ameshafariki. Na ndo mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea sana katika kutusaidia. Kwa hiyo lakini sawa, ngoja nijaribu kuzungumza na Tanu. Huenda akawa ni msaada pia.
Kaka, unafikiri Tano anaweza kukusaidia? Tano ana roho mbaya sana kaka. Umesahau yaliyomkuta mke wangu hivi juzi tu. Mimi cha kukushauri, tuangalie mtaalamu hata kijiji cha pili, ila sio Tano.
Mimi nadhani tusimhukumu kwa kosa moja. Hapa kuna umuhimu wa kukaa naye na kuzungumza naye. Waswahili wanasema mchawi mpe mtoto wako alee. Hivyo basi mimi nahisi nikae naye nizungumze naye. Kama atanikatalia basi sawa, tutaangalia hiyo njia nyingine ya kufanya. Lakini lazima kwanza tuzungumze naye.
Lakini ni ushauri tu, kabla tujampoteza mtoto, tungeenda hata kijiji cha pili kutafuta mtaalamu. Mimi najua vizuri sana roho ya Tano.
Mama aliua baba huyo, akauwa mama leo, akauwa bibi huyo, akauwa babu mama.
Kaka, nimepika chakula kakaangu, lakini umeshindwa kula hata tonge moja. Ni hili au kuna lingine?
Sitoipata raha ya kula mpaka dhamira yangu itimie. Hakuna hata mmoja aliye upande wangu, wote wanamsapoti Tano, bado wanamng'ang'aniza arithi mikoba.
Lakini kaka, mimi ni kweli nilikushauri na kweli naichukia sana ile familia, lakini sio kwa haraka hivi, sio kwa haraka hivi kakaangu, mbona ni mapema sana. Lakini kitu kingine kaka, kumbuka kwamba tupo wawili tu kaka. Mimi tegemezi langu ni kwako. Wewe ndio baba yangu, wewe ndio mama yangu, wewe ndio kila kitu kwangu kaka. Hii vita ni kubwa sana kaka, alafu ni mapema. Naomba tuvute muda kaka, nakuomba kwa hilo kaka yangu.
Siku zote niko upande wako, na hii vita haitoisha mpaka tushinde. Kuna mtu nahitaji nimfuate usiku huu, anaitwa Kapela. Maisha yake siku zote ni porini tu, lakini uwezo wake ni mkubwa mno, na mimi atanisaidia. Huu usiku pengine naweza nisirudi, lakini kukikucha tarudi nyumbani. Naomba niende.
Mama aliua baba huyo, akauwa mama leo, akauwa bibi huyo, akauwa babu mama.
Oh. Nimeziona nyayo zako toka unapotoka. Na ninaijua sababu ya ujio wako hapa. Lakini inahitaji nguvu za ziada ili kufanikiwa kwenye hili, kwa sababu pia mimi mwenyewe nina kisasi na ile nyumba. Itakuwa ni rahisi kufanikiwa, ila kuna masharti natakiwa uyafanye.
Kapela, kwa hali niliofikia, moyo wangu hauna nafasi ya kuchagua masharti. Nachohitaji ni ushindi. Kila siku itwayo leo nakumbuka sana kuhusu marehemu babangu. Nisaidie, mimi naumia. Niko hapa nasubiri mwongozo.
Cheleko cheleko kina watu wote, cheleko cheleko, cheleko cheleko kwenye mafanikio, cheleko cheleko.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante sana shemeji. Nina furaha sana shemeji yangu. Yaani furaha yangu ipo kubwa kiasi kwamba haiwezi kupimika na kitu chochote. Lakini nichukue wasaa huu kwanza kuomba samahani kwa yaliyotokea mpaka Matilda akaja nyumbani. Hayo ni makosa yangu na ndio maana nimerekebisha makosa yangu. Naomba niitie Matilda. Nakuomba shemeji. Unaona unavyotabasamu? Nina uhakika Matilda akija atatabasamu kama unavyotabasamu wewe.
Wewe huna taarifa za Matilda eh?
Taarifa gani shemeji? Mimi ninachojua Matilda karudi kwao baada ya makosa niliyoyafanya. Na ndio maana nimekaa, nimewaza, nimetafuta namna gani ya kupunguza makosa yote niliyoyafanya ili kutengeneza furaha kwa Matilda. Na kwa sasa furaha ipo kubwa sana. Naomba unitie bwana shemeji.
Hebu sikia nikwambie. Mbona si Matilda tumeshamuozesha muda? Na hivi ninavyokuambia Matilda ipo kwake mjini.
Shemeji, mnamwezesha vipi? Yaani mnamwezesha mwanamke ambaye mimi nina mipango naye? Eh? Nimepambana kwa ajili yake. Nimefanya kila kitu kwa ajili yake. Mnamwezesha vipi? Akati mimi nilikuwa napambana kwa ajili yake yeye.
Hebu subiri kwanza. Mke wako umeleta kipi hapa nyumbani ambacho sisi tunaweza tukakaa tukajua Matilda ni mke wako wewe kihalali? Umekaa naye muda gani? Ah? Nisikilize nikwambie.
Usifanye sisi watoto wadogo au wajinga, tumekuachia umekaa na Matilda muda mrefu hapo hujaleta hata kitu chochote kile nyumbani. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tujiona budi, kapata mchumba, tumemuozesha na muda huu hapa tunapoongea naye yupo mjini.
Mnamuozeshaje? Yaani mnamuozeshaje? Hivi mnajua mimi nilivyopambana kwa ajili yake? Mimi nimeacha kila kitu kwa ajili ya Matilda. Nimegombana hadi na ndugu zangu kwa ajili ya Matilda, alafu mnaenda kumuozesha mtu mwingine. Huyo aliyemuoa ni nani na mimi ni nani? Ikiwa mimi nilikuwa napambana nafanya kila kitu kwa ajili yake.
Hivi hayo ulikuwa unafanya wewe sijui kwa niaba yake yeye, ulikuja kutuambia sisi? Hapo sikiza nikwambie, tukupe taarifa wewe kama nani? Baba yake au mama yake? Nisikize nikwambie. Nimetoka tu ndani nimekuja hapa kiustaarabu na nimekupa taarifa hizi hapa. Matilda kaolewa na yupo mjini basi. Sijui umenielewa?
Ah!
Shemeji, naomba unisamehe mimi na familia yangu. Nahisi maumivu unayoyapitia. Kiukweli dadangu alikuwa hakupendi. Alikuja kwako kwa sababu ya kuchuma pesa tu, ili akaishi na yule mwanaume anayempenda. Naomba tusamehe sana shemeji.
Kwa nini hukuniambia? Eh? Kwa nini hukuniambia wakati wote huo? Unaniambia sasa hivi kipindi naumia? Eh? Mimi nilikuwa nampenda sana Matilda. Matilda kwangu alikuwa mwanamke wa maisha. Niliwekeza akili na mali kwa ajili yake. Nimegombana hadi na kaka yangu kwa ajili yake. Nawachukia sana. Niseme tu nawachukia, nawachukia. Ila Mwenyezi Mungu atanilipia kwa hili. Asanteni.
Hayo ulikuwa unafanya wewe sijui kwa niaba yake yeye, ulikuja kutuambia sisi? Hapo sikiza nikwambie, tukupe taarifa wewe kama nani? Baba yake au mama yake?
Butua, yule ni mwanamke. Utauza kila kitu kidhani kwamba ni upendo ambao anaonyesha kwako, lakini kumbe kuna kitu na kitarget kwake, kipata tu utaishia kumsikia na kukumbuka kwamba ulikuwa naye.
Nakupa siku hizi mbili. Kama hii kazi imekushinda baba, kwetu sijaua. Siwezi kukaa na mwanaume ambaye ana ufinyu, yani hautamani maendeleo, upo upo tu umekaa. Siku hizi namaanisha, yani sikutanie mume wangu, siku mbili mimi naondoka nyumbani kwetu. Nimechoka.